Medical Examination kwa washindi wa Green Card Lottery au kufanya vipimo vya afya kama mshindi wa Green Card Lottery. Tuanze kwanza, haijalishi unaomba green card kwa kutumia njia gani, iwe ni kwa lottery, wafunga ndoa wa Marekani, iwe ni kwa kazi na njia zote zile pale, ni lazima ukafanyiwe medical examination. Uwe ndani ya Marekani, uwe nje ya Marekani, lazima ukafanyiwe. Ukiwa nje ya Marekani, kuna ofisi au kuna physician, kuna dokta au hospitali maalum na mtu maalum ambaye ameingia mkataba na ubalozi wa Marekani kwamba ni yule tu pekee atakayeweza kufanya hivyo vipimo, na kuna fomu maalum za kuzijaza. Ukiwa ndani ya Marekani, medical examination, unaenda kwenye website ya serikali ya Marekani, USCIS website, utatafuta physician katika mji wako ambao utampata, ambaye amekuwa na mkataba na serikali ya Marekani. Wanaangalia nini katika hiyo medical examination? Hawaendi kupima baadhi ya vitu kwamba bwana, mimi labda na ugonjwa fulani ambao labda utaweza kunizuia mimi kwenda katika mazingira ya kupata green card. Ila kuna baadhi ya vitu vitaweza kuathiri wewe kupata green card kutokana kama unavyo. Hawaangalii kama wewe mfano unasema bwana, mimi na hepatitis B, mimi na ukimwi, mimi sijui nina nani, nina asthma. Hivyo sio vitu, tu mfano, sio vitu vya kusema wewe uweze kunyimwa green card kwa sababu ya medical examination. Ila kuna baadhi ya vitu, kitu cha kwanza ndio kuangalia ni vaccination. Lazima uwe fully vaccinated baadhi ya mambo mengi sana. Na mojawapo obviously kwa sababu bado kuna COVID vaccination ni lazima kwa mtu anayeomba kupitia green card, iwe by marriage, kwa njia yote ile pale, kwa lottery, lazima afanye COVID vaccine. Lakini kuna vaccination zingine sijui za pepo punda, sijui vaccination gani, lazima zote kazifanye. Wengi wetu kutokana na umri wetu tayari zile hatuna zile document. Kwa hiyo wataenda kufanyia vaccination zingine tena upya. Kwa hiyo kitu cha kwanza kuangalia ni vaccination record zako. Kitu cha pili, wataenda kuangalia kipimo maalum kimojawapo cha kama una kifua kikuu, tuberculosis, TB. Kwa nini ni very strict kwenye TB? Kwa sababu Marekani wamesha fully eradicate tuberculosis. Kwa hiyo wanataka mtu anapewa green card awe hana tuberculosis. Sasa kama unayo, hutonyimwa green card, utaambiwa katibiwe, afu utapimwa tena ndio utapewa visa. Kwa kuwa na tuberculosis haiathiri wewe kunyimwa visa, ila ita delay wewe kupewa visa mpaka ukatibiwe. Kitu kingine kinachotaka kuangaliwa, kinaangaliwa matumizi ya madawa ya kulevya. Je, umefanya madawa ya kulevya katika, umesha kufanya madawa ya kulevya, na kama umefanya katika level gani? Wanaangalia substance abuse, ile level ni level gani? Kwa kama wewe umetumia madawa ya kulevya kwa asilimia kubwa na mambo gani mengine yale pale katika medical, utanyimwa visa. Kitu kingine wataenda kuangalia mental health yako. Sasa kuwa na mental problem sio tatizo, ila ni kwamba kuna athari yoyote ile pale imesha kutokea ambayo inaweza ikaathiri na usalama wa Marekani. Kwa mfano, umeshakuwa kichaa au kuna tatizo la afya ya akili, ukachukua kisu ukaenda stendi ya mabasi ukaanza kuwachoma watu visu, au ukachukua fimbo ukaanza kuwachapa watu kila mtaani kwenye kituo cha mabasi. Umesha kufanya mambo ya namna ile pale. Kama ni ndio, kitacho kuzuia wewe kuchukua bastola na kuanza kuwapiga watu wa Marekani ni kipi? Kwa hiyo watakunyima visa kwa sababu ile pale. Kwa afya ya akili ambayo imeonesha kwa dhahiri kwamba inapelekea mtu kwenda kuathiri afya za wengine na usalama wa wengine, hilo ni kosa kubwa sana. Watu wachache sana wameshakutana na, ni mtu mmoja nakumbuka ambaye alikuwa amefeli delay ya tuberculosis. Kwa hiyo ilitokea nisha kuona, lakini kwamba watu wengi wanakuwa hawana ile kufeli medical katika mazingira ya kawaida. Gharama yake ni dola 300 mpaka 450, inategemeana una vaccine kiasi gani, inategemeana na nini na factors nyinginezo katika mazingira yale pale, lakini inaweza kama 300, 320, 350, 400, 420, 450, haizidi 450. Ila kama ni mtoto bei inakuwa ni ndogo, sababu watoto tayari wengi kama na miaka 5 una rekodi zake karibia zote za vaccine. Kwa hiyo anza kaanza kulipa hela ndogo, dola 50, dola 100, dola ngapi, inakuwa ni kitu cha kawaida katika mazingira yale pale.
Dokta atakayekufanyia vipimo, sasa tegemea na mkataba gani, kama uko katika nchi yako mkataba gani wameingia. Kuna baadhi watatuma direct ubalozini au watakupa bahasha. Kama watakupa bahasha wewe, ile bahasha imefungwa, hutakiwi kuifungua. Ukifungua tumeshanyimwa visa. Kwa hiyo usifungue hiyo bahasha kama umepewa mkononi mwako. Kwa na kama hata uko Marekani wanakupa mkononi mwako, imefungwa, imepigwa muhuri, mtu ameisaini kwamba usije ukaichukua hiyo hapo randomly ukaiweka popote pale. Ni kwamba lazima iendelee kuwa siri na uende katika mazingira yale pale. Kwa medical examination ni kitu cha msingi sana katika hatua za mwishoni kwenda kufanyiwa interview na hatua za mwishoni za kuweza kupewa hiyo green card yako kuja kuanza maisha mapya ya Marekani.